أو اعتدلوا وتراصوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, si kwa ajili ya hotuba nyingine wala kwa ajili ya mawaidha, bali ni kawaida yetu kwamba katika swala hii ya Ijumaa tunaposwali kuna wajibu ya kwamba tukumbushane na kuhimizana katika jambo zima la sadaqat. Hata Mwenyezi Mungu akimwambia mtume wake, waharridul mu'minina ala alqital asa Allahu an yakufa ba'sa alladhina kafaru. Hata katika vita pia mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu wahimize waumini kwenye swala zima la jihad. Kwa hivyo hata jihad inataka himizo, yani pazungumzwe maneno mpaka mtu awe tayari kuitoa nini roho yake. Sasa ikiwa kwenye swala zima la vita mtume ameamrishwa kwamba atoe maneno awahimize waumini na kila aina ya himizo mpaka Muislamu afike pahali aone kwamba mimi kufa ni bora kuliko kufanya nini, kuishi. Haya huwa ni maneno ya kivyake, yakizungumzwa hapa panaharibika. Tunaweza lakini panaharibika. Sasa tunatulia nayo hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu sisi wakati tuliokuwa nao na hivi tulivyo na udhaifu wetu, kama tunashindwa kutoa shilingi 50 kwa ajili ya Allah wiki nzima, yani siku saba, Ijumaa tatu mpaka siku ya mwisho ya saba ya wiki, Muislamu ameshindwa kutafuta shilingi 50 akamwambia Allah, mimi yangu hii kwa ajili yako, ameshindwa. Huyu kweli anaweza kutoa roho huyu? Kama ile 50 ameshindwa, akafikiria 300 yangu hii, acha mpelekee 50, 250 mbakishe. Ameshindwa kusema hivyo. Jazakallahu khair. Ameshindwa kufikiria au kujifunga moyo wake mpaka akasema hii kwenye hii 300 yangu hii natoa shilingi 50 kwa ajili ya nani? Ya Allah. Yani ndani ya wiki nzima tu 50 tu. Kama tunashindwa na hili, je, tupo tayari kuzitoa roho kwa ajili ya Mungu ili tutetee Uislamu? Kama 50 yatoke ni yatushinda 50, basi usilete 50, nunua fagio pale la kuti, njoo libwage hapa msikitini, tutafagilia msikiti ama tutaenda kulila pia. Wazee, ukija na fagio na kibati cha kuondoa taka ukikiviweka pale nyuma msikiti, vinafanya kazi ya usafi ndani ya msikiti, ama pia tutaviuza. Maana watu kutoka nje palikuwa na vita hapa, nafikiri za rangi ya hii ya yellow, hii rangi vitano vilikuwa viti sita, vilikuja vikibwa siku moja vyote. Palikuwa na ile unit ya token ile ilikuwa ikikaa hapa pia ikaibwa siku hiyo. Sasa badala sisi tulete, anategea mtu jamaa wako wachukua vita ndio navyo.
Hii ni hatari. Kwa ndugu zangu, ikiwa himizo kwenye swala zima la jihadi, Allah anasema mtume wahimize, bimaana kila ibada inahitajia himizo. Ndio maana hata hii swala kuna adhana mara ngapi? Mara tano. Hizi adhana sio za harusi, ni adhana za nini? Za kuambia watu njooni mswali. Ama kuna adhana tena harusi, kuna adhana ndio kuna harusi kwa chini. Ni adhana zimewekwa tano kwa siku kwa ajili ya swala. Kinyume yake swala hii ambayo inaadhiniwa kwa siku mara tano haiswaliwi hivyo hivyo. Sasa niambie, Allahu akbar, Allahu akbar kwa siku mara ngapi? Tano, na hatuswali hivyo hivyo. Je, sadaka ambayo haizungumzwi itatolewa? Haiwezi tolewa. Kwa mpaka watu waambiwe jamani, tuna stima na wanaona, lakini kuna token hapa nini ilipo ndio tupate umeme wa feni na maji. Wanaona vyote hivyo, lakini mpaka waambiwe ndio mtu atoe shilingi yake 100 ama 50 ilipo token. Tukisema hatusemi bana, kwani hawaoni? Wallahi umeme unakatwa. Na Waislamu wanafanya nini? Wanaona. Kisha watu wauliza, sasa mbona hakuna stima kule vipi bana? Wanataka nini? Wanataka waambiwe kwamba hapa jamani kuna token lazima ilipo ndio tupate umeme tutumieni. Hapa kuna usafi wa msikiti lazima waambiwe, la sivyo tutakuta mchanga kote huko bila fagio, tutafagia na nini? Hiyo pia tutafute mdhamini. Twende Mombasa ofisi tu ofisi bana bana bana, kuna makule huko kuna mafagio. Sasa hii inashangaza watu sana. Mafagio yanatolewa huko na kukishwa mjini. Sasa sisi tukazunguke kutafuta mafagio kwa Wahindi na Waarabu na Wasomali bana, kule msikitini kwetu hata fagio hakuna. Subhanallah, amma yasifun. Lakini nyumba zote hizi ukiangalia juu kuna vibaba vya nini? Juu hizi nyumba kuna vibaba vya kitu gani? Kama sio Zuku DSTV, kama sio DSTV ni Azam TV, kama sio Azam ni Star Time, kama sio Star Time ni Go TV. Kuna wengine hapo. Vingine ni vibaba vya wifi, si ndio? Hivi vibaba vyote kuna imamu ambaye anazungumzia kwamba tulipeni. Kila nyumba bwana, basi mwezi umeisha, lipeni decoder bwana. Kuna imamu anazunguka? Kuna kuja tu kwa ujumbe kwenye TV pap, inafunga mondo hilo. Ushaelewa? Unaletewa message pale kwa TV yako bana, oh kumbe kesho afungwa bana. Basi ambafanyia mpango maana hii ndio atuzungumza hii. Hata sio Qur'ani kwamba inatuzungumza hii ndio inataka tuweke kabizi. Kwa hiyo ufanye mpango mapema, ulipie dishi lako ili alioko ndani ya nyumba mwanamke na watoto na watako kuja, yule ndio swaiba wao anayewapozapoza pale ndani ya nyumba wasikae. Hii ndio hatari ya maisha yetu ambayo yapo. Sio kwamba eti kuna Qur'ani. Bana Qur'ani hapa zibaki msafu miwili tu, kila mtu akachukua wake hapa tumekosa, hebu tufanyie mpango msikiti wote msafu. Ushawahi kuuliza msafu hata siku moja hapo? Tuacheni maskhara. Kuondoka duniani ni kama tunavyoelezana kwa mujibu wa Qur'an na hadithi za Mtume. Je, tunataka kuondoka tukiwa sisi ni waumini ama tunataka kuondoka tukiwa sisi tumelewa wale wa dunia? Sasa ndugu zangu, tusiongee sana. Yule ambaye ana sadaka yake na alete hapa ili atafute akhira yake. Ambaye hana, Mwenyezi Mungu amjalie apate ili atoe. Na kama tunazo lakini hata kinazo, basi sisi na Mola wetu tukutana naye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair. Aya, yule ambaye anacho alete. Hatuna, Mwenyezi Mungu atupe tutoe. Toa kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atakubariki mwenyewe hapa duniani, atakuponyesha magonjwa yako. Leo mtu atafuta mpaka dawa za nguvu za kiume. Una azimu kama una suni vizuri usizini. Kama una nguvu za kiume si uishi uswali uende peponi. Ustadhi vipi hapo kuna dawa za nguvu za kiume huko? Usifanye nini? Una mke bana, na mke mmoja tankushinda mmoja pia. Unataka nguvu. Na mke mmoja atafuta dawa za nguvu za kiume si hatari. Sio bana na wake watatu bana, na mke mmoja tu tafuta dawa za nguvu za kiume. Hii ni hatari. Sasa Mwenyezi Mungu atubariki, atupe afya. Sasa tunapoomba afya, hii afya sio kuondoka na homa peke yake, hata nguvu za kiume ni afya. Allahu Akbar.
Fanya kazi usije ukatorokwa.
Jazakallahu khair.
Tunaposema Allah tupe afya, tunatoka afya zote. Allah tusaidie. Allah.